Piga vichwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza napenda niusie nafsi yangu kabla ya kuzusia nafsi zenu kumcha Allah subhana wa taala. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba sikuumba binadamu na majini isipokuwa waniabudu. Na katika kumwabudu Allah subhana wa taala, Mwenyezi Mungu ametuletea vitabu vitakatifu, na miongoni mwa vitabu hivyo vitakatifu ndani ya Uislamu ametuletea Qur'ani tukufu pamoja na hadithi zake. Qur'ani ni mwongozo kwa wamchao Allah subhana wa ta'ala, na ndipo pale aliposema sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa binadamu wafanye nini? Waniabudu. Na Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe vyote, hatimaye akasema nimewaumba wanadamu kuwa ni viumbe bora kuliko kiumbe kingine chochote. Na lengo la kuumba mwanadamu kuwa ni kiumbe bora kuliko kiumbe kingine chochote, ili mwanadamu aweze kutawala ulimwengu. Na ndiyo maana kwa jinsi hiyo tunayafanya yale matendo ambayo Allah subhana wa ta'ala yanampendeza. Na ndiyo maana katika hili hata kwenye Qur'ani tunaadhimisha uzawa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana unakuta kila ifikapo mazazi au uzazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaona kila nyumba au kila mtaa kuna maulidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunamswalia yeye? Kwa sababu ya kukumbuka kuzaliwa kwake. Na katika kukumbuka kuzaliwa kwake kuna mambo makubwa na mazito ambayo yanapatikana ndani yake. Na mambo hayo mazito yanayopatikana katika kuadhimisha siku ile, unaweza ukakuta watu hawajaonana takriban kwa muda wa mwaka mzima. Wanapotoka vijiji fulani kwenda kijiji kingine kwa ajili ya uzazi wa Bwana Mtume, ina maana pale wanatengeneza mazingira ya kukutana, kusalimiana, kujuana na kujenga urafiki. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu anasema pendaneni. Kama hamtakutana kwa pamoja, hata mapenzi hayataweza kuwepo, kwa sababu kuwepo kwa mapenzi ni kusalimiana, Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, na unasikia assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama hamjapeana salamu, hamtaweza kujuana, hamtaweza kupendana. Kwa muktadha huo, na sisi tukiwa miongoni mwa wale ambao tunamcha Allah subhana wa taala au tunafuata mazingatio ya kitabu chetu kitukufu, na ndiyo maana siku ya leo tumeamua kufanya hiki. Mume wangu amesema mengi sana, kwa kuwa yeye ameshayasema mengi sana, mimi sina haja ya kuyasema mengi, lakini kikubwa ni kukumbushana kumcha Allah subhana wa taala. Mwenyezi Mungu anasema alkanur Islam hamsa, nguzo za Uislamu hizi tano. Ahaduha, moja katika tano, shahadatun ni kushuhudia an la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, la sharika lahu, yeye peke na wala hana mshirika. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Tumuabudu. Na katika kumwabudu huko mwanadamu amezaliwa, lakini ipo siku mwanadamu atakufa. Leo hii mimi nafurahia siku ambazo Allah subhana wa taala ameniruzuku. Miaka hiyo iliyotajwa si miaka michache, ni miaka mingi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63 katika uhai wake. Mimi leo na miaka hiyo, kwa hiyo nimebakiza miaka michache nimfikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah aniruzuku niifikie ile na anipe mingine ya ziada, lakini akinipa miaka mingine ya ziada anipe husnul hatima, anipe husnul hatima. Na hiyo husnul hatima ninayoiomba, ninaiomba husnul hatima katika kutenda matendo yaliyokuwa mema kwa ajili ya kujitengenezea akhera yangu. Ndicho ninachokiomba kwa Mola wangu. Sambamba na hilo, nimshukuru sana mume wangu, mpenzi wangu, rafiki yangu, ndugu yangu. Kwa sababu bila yeye mi wala msingeniona hapa. Nimezaliwa na wazazi wangu, lakini nasema baada ya kuzaliwa utatoka kwa wazazi wako utapata mwenza wako ambao mtaishi. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipatia mume aliyekuwa mwema, mume mwema, mume anayejali, mume mwenye mahaba.
Mawada. Mwenye mawada. Mawada.
Nabii Muhammad, Nabii Muhammad, Nabii Muhammad. Kwa hiyo kwa muktadha huo, naomba Mwenyezi Mungu aniwekee, pamoja na kwamba anasema kulla nafsi zalikatul mauti, aniwekee. Sijui Mwenyezi Mungu nani amempanga atangulie, lakini baina yangu na yake yeyote anaweza akatangulia. Lakini kama ingekuwa ni jambo ambalo unamwambia Allah subhana wa ta'ala iweje, ingekuwa unamwambia Allah na anasema haya nayoyataka iwe, mimi kwa kweli ningependa nianze mie nimwache yeye. Siona acha kulla nafsi zalikatul mauti, kulla nafsi zalikatul mauti. Hakuna mtu atakayeendelea kuishi ulimwenguni milele. Unajua kwa nini nayasema haya?
Nina sababu pamoja, yeye anasema acha hayo, anataka anze yeye, nije mimi. Mimi nataka nianze mimi, alafu afate yeye. Nina sababu zangu za msingi. Siku ya siku Mwenyezi Mungu akijalia nitawaambia hivi ilikuwaje, kwani uliyasema yale? Wala sio nikianguka leo sema kwa sababu alisema jana, hata kidogo. Kula nafsi zaikatul maut.
Mungu atakuondosheni, Mungu atakuondosheni wote.
Amina ya rabbil alamin. Amina ya rabbil alamin. Amina ya rabbil alamin. Kwa hiyo ninachosema, ninawashukuru sana ndugu zangu, wanangu, dada zangu, shemeji zangu, wote kwa ujumla wake, hata wale wasaidizi wangu, kwa sababu mimi siwezi kutoka hapa kwenda nyosha mguu hapa nikasema naende hapa bila ya nyuma kuwa na mtu anayenifuata. Wasaidizi wangu wote nawashukuru sana, wa ndani na wa nje. Hali kadhalika, bila kuwa na madereva hatuwezi kwenda kokote, na madereva ninawashukuru sana, kwa sababu siku zote tuko mabarabarani. Ninawashukuru sana. Kwa ujumla huo, shukrani hizi ni za wote. Hali kadhalika shukurani na waombea wazazi wetu, wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Mwenyezi Mungu awape makazi mema, awajalie pepo yenye daraja la juu, makaburi yao yawe raudhwa min riyadhi janna. Na hali kadhalika na sisi wenyewe tuendelee na hizi kazi tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu azifanyie wepesi, ajalie nchi yetu amani, utulivu na usalama, awajalie viongozi wetu busara na maamuzi ambayo ni maamuzi yatakuwa ni yenye manufaa kwa taifa letu. Nchi yetu aijalie nuru bin nuru bin nur, aijalie nuru bin nur. Na wale wote wanaopata mateso katika nchi zao, Mwenyezi Mungu ndio kun fayakun, awaondolee madhira katika nchi zao. Na wale wote ambao wako vitandani, wagonjwa, wako katika sakaratil mauti, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na ikishindikana, kwa sababu wakati wao umetimia, wafe katika kushahadia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabii wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na wale ambao hawajaoa wapate wake wema, na wale ambao hawajaolewa wapate waume waliokuwa wema, na wale ambao wana mke mmoja wapate wake wawili na watatu.